2022. Tukisonga mbele na taarifa, nataka nikuangazie taarifa hii ambayo ni ya kutamausha. Takwimu za Wizara ya Afya zimeonyesha kuwa tatizo la mimba za watoto wasichana limeongezeka kwa kiwango cha juu katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya iliyochapishwa mapema leo, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa watoto wanaopachikwa mimba wakiwa bado wadogo, ikifuatwa na kaunti ya Homa Bay, Kajiado, Mandera na Bomet. Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Kudhibiti Maambukizi ya Virusi vya HIV vinavyosababisha UKIMWI amesema kuwa haki za mtoto msichana zimeendelea kukandamizwa nchini. Beldin Waliaula anaarifu zaidi.
Takwimu za Wizara ya Afya zinasema kuwa msichana mmoja kati ya watano walio na umri kati ya miaka 15 hadi 19 wamepachikwa mimba au wameshakuwa mama tayari. Visa vya mimba za mapema pia vimehusishwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV vinavyosababisha ukimwi na magonjwa ya zinaa.
The proportion of adolescents, that is from 15 to 19, already mothers or pregnant with first child, has remained very high again at 17.7%.
First of all, Kenya did miss the target on HIV prevention. Although we have done well, last year we had around 42,000 infections. This year we are at around 32,000. However, we wanted to be at around 25,000 or less.
Dhulma za kijinsia pia zimeongezeka kwa mujibu wa ripoti hii, swala ambalo linachangia watoto wasichana kupachikwa mimba. Asilimia 6.5 ya wasichana na asilimia 2.7 ya wavulana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 humu nchini wamekumbana na visa vya ukatili wa kijinsia.
Among the old unmarried sexually active adolescents, we are saying 59.3 are not using any method of contraception. Very high figure. Is it issues to do with access? Is it issues to do with knowledge? It's also something we need to find out.
Visa vya mimba za mapema zinatokana sana na umaskini, utamaduni, wazazi kuzembea katika malezi na kutotekelezwa kikamilifu kwa sheria za kuwalinda watoto.
It is an issue of inequality. You will not find that child in a home where they have. You're most likely to find a pregnant child between the ages of 10 to 14 from those who do not have.
Kenya inapania kukomesha tatizo hili la mimba za mapema ifikiapo mwaka 2030.
We say from next year, there should not be teenage pregnancy. I can tell you we can do that. It just requires us to decide today.
We are saying we allow our girls to be girls and not mothers.
Beldin Waliaula, KTN News.